Hii gari inakaa Mbeya. Hawa wanaoiba pikipiki wakenda kubadilishana pikipiki na gari. Huyu mwenye pikipiki anasema kuwa pikipiki hii, hiyo gari alikuwa anaitumia kama teksi. Ameona teksi hailipi, ameamua kubadilishana na pikipiki, na pikipiki zenyewe kuzifuatilia ni pikipiki ambazo zinaibiwa. Kwa hali kama hiyo, mwenye gari huyu alipowapa hao wenye pikipiki hao ambao wamempa pikipiki za wizi, hii gari iliendelea kufanya kazi ya kubeba TV, vitu vyote vinavyoibiwa kwa uvunjaji na kuvipeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo walipata urahisi wa kusafirisha. Gari hilo limehusika na ni sehemu ya uhalifu katika uvunjaji. Wale wote walioibiwa mkoa wa Iringa, Mafinga kama wanatusikia waelewe, na Iringa mjini, vifaa hivi hapa waje kuvitambua. Na hizi pikipiki ni pikipiki zimetokana na makosa ya wizi wa pikipiki. Pikipiki hizi ziko 7 na hizi zilizofunguliwa jumla yake ni pikipiki 9. Aliyeuawa anaitwa Elina Damas Mwinuka. Huyu ana umri wa miaka 18. Huyu ni mtoto wa kike, anakaa sehemu za Makambaku. Alitumwa na shangazi yake na alichelewa kurudi. Alichokifanya shangazi, alitoa adhabu. Shangazi anaitwa Apronila Damas Mwinuka, ana umri wa miaka 35. Aliamua kutoa adhabu ya kipigo kwa huyu binti, na kile kipigo kilisababisha binti akafariki dunia wakati amepelekwa kupata matibabu.